Naam, mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli yako hii kuendelea kupata maujanja, maujuzi pamoja na kufahamu jinsi gani unaweza ukatumia simu yako ikiwa protected kabisa. Leo kwa mara nyingine nataka nikuelekeze namna ya kuprotect chatting zako katika mtandao wa WhatsApp. Nadhani nilikufundisha jinsi gani unaweza ukaprotect mtandao wa WhatsApp faili zima. Endapo unataka kuingia, basi utahitaji kuingiza fingerprint au Face ID au hata zile password. Sasa leo nataka nikuelekeze kuprotect chatting zako. Huenda sasa tayari umeshaweka lock katika faili lako la WhatsApp. Yes, tumeingiza lock yetu, tumefungua faili letu la WhatsApp. Sasa tunataka tu protect chatting zetu. Utaishikilia hiyo chatting yako ambayo unataka kuilock. Utaishikilia, yani utaihold, na baada ya kuihold zitakuja option hapo juu. Utabonyeza sehemu ya vidoti vitatu hapo upande wa kulia juu. Baada ya kufunguka hiyo option hapo, option nyingine ambayo itakuja ni hii hapa ambayo imeandikwa lock chat, ya pili kutoka chini, utaibonyeza hapo. Yes, baada ya kuibonyeza hapo itakwambia keep this chat locked and hidden. Kwa anasema utaihide kwa kutumia lock yako ambayo ni fingerprint au Face ID, na vile vile itakuwa inasoma notification kama kawaida, lakini kwa kufungua tu wewe ndio utahitaji kuingiza hizo pin code zako. Kwa hiyo kwa kuendelea utaambiwa hapo continue. Utabonyeza hapo sehemu ambayo imeandika continue. Baada ya kuandika continue, utaingiza sasa fingerprint yako ambayo itaruhusu sasa kufungua hii chatting yako. Kwa utaiingiza hapo. Yes, utaingiza na hatimaye nimeingiza pin yangu. Kwa hiyo nitakapohitaji kufungua chatting yangu nitatumia hiyo pin ambayo nimeingiza hapo. Ukitaka kubadilisha kitu chochote katika ile setting ya lock chat, utahitaji kwenda katika sehemu hii ya vidoti vitatu hapo juu, utabonyeza, utakuja mpaka sehemu hii ya setting, utashuka mpaka sehemu hii ambayo imeandikwa privacy, utabonyeza hapo. Yes, baada ya kubonyeza hapo utashuka chini, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa chat lock. Sehemu hii hapa utaibonyeza. Hapa sasa utapata maelekezo sasa. Anasema chat lock, keep your chatting locked and hidden. Kuna hii hapa maelekezo hapa chini anasema unlock and clear locked chats. Ukibonyeza hapa sasa chini ndipo utaweza kuclear zile password ambazo ulikuwa umeziweka pale mwanzo na ukaziweka password zingine. Tunaweza tukabonyeza ukaona mfano wake. Ukibonyeza hapa itakwambia locked chat will be cleared and unlocked. Kwa hiyo utakapobonyeza hapa kwenye unlock and clear, utafuta zile password zako ambazo umeziweka pale katika ile lock chat, na chat yako itakuwa open, itakuwa inaonekana. Hapo utakuwa umeondoa ile lock chat. Sasa huenda pale ulikuwa umeshikilia ukailock, ila ukija hapa uta unlock. Tubonyeze hapo na itakwambia ingiza zile password ili mradi ku unlock. Sasa utaingiza. Yes. Hapa sasa nime clear zile lock ambayo nilikuwa nimeiweka pale kwenye chat. Kwa hiyo utakuwa umeondoa lock yako ya chatting. Yes. Hapo utakuwa sasa hauna lock yoyote kwenye upande huu wa chatting. Utakuwa umebaki tu na kama ulikuwa umeweka lock ya faili zima, basi utakuwa umebaki na lock ya faili zima. Yes, hii ni Big Talent TZ. Tukutane baadaye katika maelekezo ya vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea kutokea katika ulimwengu wa kidigitali. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Endelea kusubscribe kama ni mpya katika channel hii. Enjoy.